Hey, pili nasema kukawa na vita, mtoto akazaliwa, mtu mwingine akatamani kumuua. Kile nimeweka ndani yako ukiachilia kikufe ni shauri yako, lakini kama unataka kukikuzuia lazima ufuatane na madhabahu. Kule kwa shetani sasa wamekalishwa chini hivyo, unaona tumekaa, wamekalishwa chini hivyo, mnaona mtu anakuja na tujukuu na watoto wake wote wapangie boma yenyu. Nami natabiri kama nabii chini ya mtu wa kinanda, wewe ambia mtu wa kinanda rudi. Sina ibada ingine mimi, ni moja tu. Mundu maimwala we mona dizi sasa kuko muji mapepo mingi, hata akiwa pale anapiga vitu zake tu, anapitanisha waimbaji. Na unaona hii ni ibada ya damu ya Yesu, tutaikunywa cha lazima kwa jina la Yesu Kristo. Sasa narudi moja kwa moja nimalize. 1 2 1, yeah. Nimalize. 1 2, check check. 1 2 2 2. Hallelujah. Yes. 1 2 1 2. 1 1 2 1 1. Okay. 1 2. Yes. Yeah. 1. Yes. Check. 1 2 2. Hallelujah. Hallelujah. 2. Check. 2 2. Hallelujah. 2 2. Yeah. Check. 1 2. Check. 1 2. Check. Check. 1 2. Hallelujah. So Revelation chapter 12. Nisomee tu mstari moja. Verse 1.
Revelation chapter 12 verse 1.
Revelation chapter 12 verse 1.
Na ishara kuu ilionekana mbinguni,
Na ishara kuu ilionekana mbinguni,
mwanamke aliyevikwa jua,
mwanamke aliyevikwa jua,
na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake,
na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji 12 za nyota zake.
na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Endelea.
Naye alikuwa na mimba akilia, hali hana utungu, na kuumwa katika kuzaa.
Naye alikuwa na mimba akilia azae, lakini hana utungu na kuumwa katika kuzaa.
Ikaonekana ishara nyingine,
Ikaonekana ishara ingine juu mbinguni, na tazama,
na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa saba pembeni,
joka kubwa nyekundu lilikuwa na vichwa saba, pembe 10, na juu ya vichwa zake vilemba saba.
pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba saba.
Endelea. Endelea.
Na mkia wake wakokota,
Na mkia wake ukaokota nyota za mbinguni,
na mkia wake wakokota theluthi ya nyota mbinguni, na kuziangusha katika nchi.
na kuziangusha katika nchi.
Na yule joka akisimama
Na ile joka liliposimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo ikule mtoto,
mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto, naye akazaa mtoto mwanaume,
naye akazaa mtoto mwanaume,
naye
naye
na yeye atakayewachunga
naye ndiye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu,
mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu, na kwa katika kiti cha enzi.
Na katika kiti cha enzi. Endelea.
Yule mwanamke akakimbilia nyikani,
Yule mwanamke akakimbilia nyikani,
ambapo ana mahali palipotengenezwa
ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wakamlishe huko
na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1200,
muda wa siku 42. Endelea.
Mikaeli amshinda joka.
Mikaeli amshinda joka. Hapo nilikuwa nataka sasa.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Kulikuwa na vita kule juu mbinguni.
Mikaeli na malaika zake
Mikaeli na malaika zake Wakapigana na yule nyoka.
wakapigana na yule joka.
Endelea.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Yule nyoka naye akapigana na wao pamoja na malaika zake.
Nao hawakushinda,
Nao hawakushinda wala
wala mahali pao
Kuonekana tena mbinguni. Endelea.
Yule joka akatupwa,
Yule nyoka akatupwa,
yule mkubwa, nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu,
yule mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu, akatupwa mpaka nchi,
akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
na malaika saba wakatumwa pamoja naye. Endelea.
Nikasikia sauti kuu mbinguni
Nikasikia sauti kuu kutoka juu mbinguni likisema,
ikisema, sasa kumekuwa wokovu
sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Yesu Kristo, kwa maana ametupwa chini yule anayeshitaki ndugu zetu,
na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele ya Mungu wetu
yeye awashtakie mbele ya Mungu wetu. Endelea.
mchana na usiku.
Ehe.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Inua mikono, sema tutawashinda kwa damu ya mwana kondoo.
Tutawashinda kwa damu ya mwana kondoo.
Inua mikono, sema nitawashinda kwa damu ya mwana kondoo.
Nitawashinda kwa damu ya mwana kondoo.
Hebu rudia, nao wakamshinda,
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo
wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno ya ushuhuda wao,
na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
ambao hawakupenda maisha yao hadi kufa. Endelea.
Kwa hiyo shangilieni,
Kwa hivyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao ndani yao,
enyi mbingu, nanyi mkaao humo, wana wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi.
wana wa nchi na bahari. Rudia hapo kwa ole wao wakao katika nchi na bahari. Hapo ndo nataka ndio tuelewe ni kwa nini tumetumia masaa mengi kukunywa damu ya Yesu. Ni kwa sababu kizazi kile kiko duniani na kizazi kile kiko baharini huwa ni kizazi kimelaaniwa, huwa ni kizazi hakina protection, huwa ni kizazi ambao kimekaliwa na adui. Na maandiko yanasema shetani anapopigwa mbinguni aliteremshwa duniani, na alipoletwa duniani kukasikika sauti ikisema, ole wao wakaao duniani na baharini, kwa sababu yule muovu ametupwa na amekuja akiwa na hasira. Nataka nifungue watu macho leo waelewe vita vya kiroho huwa ni vita vya hasira. Ikiwa uko kwa nyumba hii na bado huwa unawaombea maadui waishi, you are in the wrong place. Ikiwa bado uko kwa nyumba hii na unakuanga na huruma kwa mashetani, you are in the wrong space. Kwa nyumba hii na kwa huduma hii hatunaga huruma na maadui, maana tunajua dunia tunaokaa ni dunia ya mateso, ni dunia ambayo iko na ibilisi, na Bible inasema tulilaaniwa na tukaambiwa ole wetu nayekaa duniani, maana yule muovu ametupwa na ako na matatizo na sisi. Na ndio maana Yesu na yeye akateremka akaja duniani akawekwa msalabani, ndio aondoe hiyo aibu, ndio aondoe hiyo hasira, na ndio aondoe hiyo kuonewa. Na ndio maana leo tumehesabiwa haki. Tulipopokea damu ya Yesu, hasira ya wachawi haitatuweza. Tulipopokea damu ya Yesu, shida zao hazitatumaliza. Tulipopokea damu ya Yesu, barabara ambazo zinataka kutumeza hazitatumeza katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Duniani ndipo panafanyika ajali. Bahari inatunuka, inameza watu. Unasikia nini imefanya ajali? Unasikia ndege ilianguka ikaingia kwa bahari, watu wakakufa. Ni kwa sababu mashetani zinakaa duniani na baharini. Unapopokea damu ya Yesu unapewa mamlaka, unapewa uwezo. Mashetani ya dunia na mapepo ya bahari haikuwezi katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yesu makofi mazuri tu kama unaelewa. Nilikwambia wewe mtu wa kuunganisha mambo na utoke kwa makanisa ya zamani. Sema amen.
Amen.
Isha hii mic hivyo. Funga hiyo mic. Sema amen.
Amen.
Utoke kwa hiyo makanisa ya zamani ya kuwa na imani kidogo dogo, hadi kusema waombee labda watabadilika. Hapa tunajua dunia ililaaniwa, hapa tunajua tuliandikiwa tuko kwa shida, maana shetani hako kwa bahari na hako kwa dunia, na anatafuta chakula usiku na mchana. Na ndio tumeingia kwa ibada ya kukula meza ya Bwana mwezi wa Aprili wote. Ninatabiri kwa jina la Yesu, barabara
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na tumeacha mambo yetu na tumeacha biashara zetu, tukuje purposely kwa ibada inaitwa Holy Communion. Sema amen.
Amen.
Mtu asikuchezea ati hukuwa kwa ibada. Kuna kitu kimefanyika masaa machache imepita ulimwengu wa kiroho, hata mbingu imeona na mashetani pia imeona, na inaomba wakiwa nyumbani wakiendelea kuroga, wainue macho yao waone picha yako ikiwa kwa Jesus Fire Ministry, waone umeinua mikono, waone umeshika kikombe, wajue huyu mwanaume, wajue huyu mwanamke sasa amejipanga, mikono yake iko na damu.
Amen. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna maandiko leo nitafutie. Inasema sijui ni Deuteronomy chapter anapoendelea inasema ikiwa patatokea pigo kati ya ndao na ndao na damu na damu, ndipo mtaenda kwa kuhani aliye wakati huo, naye atawaambia la kufanya. I think Deuteronomy chapter 17 somewhere inasema kama kutatokea pingo na linapiganiwa kwa nyumba yako, utakimbia kwa madhabahu iliyo karibu, na hiyo pingo kama ni kati ya damu na damu, enda kwa nabii, enda kwa kuhani, naye atakuambia cha kufanya. Nimesikia habari yenu, kuna mapigo imetokea, kuna watu kwa familia yenu wamejitokeza, wakaingia Illuminati, wakaingia devil worship na wakakufanya chakula chao. Niko na habari mbaya, Aprili hii wanapigwa wenyewe, wanajimaliza wenyewe, maana alama ya damu ya Yesu imekaa kwa kichwa chako wewe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwezi huu tunangurumia mashetani mpaka iondoke.
Oh yes.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
We are not coming to joke. We are coming to demote the enemy right away. Mpaka mwezi uishe kwa jina la Yesu.
Amen.
Ikiwa kuna pingo limetokea na linapiganiwa katika malango yako, ninauliza ni nani kwa ibada hii ya meza ya Bwana kwa nyumba yake kuna mapigo? Ninauliza kwa ibada hii ni nani anapigwa na umasikini? Nani anaona maadui yamemwinukia? Niko na habari njema, umeingia kwa kuhani na atawaongelesha na atawapiga katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kila madhabahu ya damu ivunjike mapema kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwezi wote huo wa kuvunja.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Pageni Yesu makofi mazuri tena usai. Mtu asikuweke kidole kisesi. Mtu asikusukume kisesi. Mahali wameroga, jamani, mahali wameroga wakafikisha, iwe full stop kwa jina la Yesu. Masomo hiyo mliharibu, iwe full stop kwa jina la Yesu. Wale watu mumeua, iwe full stop na kuanzia Aprili, you touch us, we touch you in Jesus name.
Amen.
Kwa Yesu makofi mazuri kabisa. We are coming for them. Na tuko na alama ya damu ya Yesu Kristo. Piga Yesu makofi mazuri kabisa. Kuja nikutume mtu wa geuza spika kidogo hivi. Kidogo tu, si sana. Ikiwa kuna pingo limetokea, sawa, na ninashindaniwa katika malango yako, mimi nimekuja kwa ibada meza Bwana na nikajaja sihubiri sana, nimekuja kwa sababu nimeangalia boma yetu na nikaona hapa kuna wazee, kuna wamama waliotumia damu za kondoo, waliopeleka mang'ombe kwa waganga na wakatupangia zamani kabla Yesu hajajulikana kwetu. Nimeanza kuamuka, nitumie hii damu ya mwanakondoo nifanye kazi kwetu kwa jina la Yesu.
Amen.
Sijakuja meza ya Bwana ujinga ujinga, nimechunguza na nikaelewa kuna sacrifice wachawi wamekuwa wakifanya.
Amen.
Na mimi nikatafuta ni sadaka gani iko na nguvu inaweza bishana na sadaka zao. Nikaambiwa enda kwa Holy Communion. Patieni Yesu makofi mazuri.
Amen.
Vizuri kuchukua mafundisho tu. Kwaya ya mia. Sema amen.
Amen.
Nisema tu peleka mbele siku ugeuza sana. Ile bass kidogo uifinye. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ikiwa kwa boma yetu Akwe, onge tena.
Ikiwa kwa boma yetu.
Pendua hiyo.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema tena Bwana Yesu, nifundishe kutumia damu yako, na nikiitumia nikashinde vita kwa jina la Yesu.
Nifundishe kutumia na nikitumia nikashinde.
Patieni Yesu makofi mazuri kabisa. Nikawa nikiangalia na nikaona kuna mchezo inaendelea, na nikaona kuna watu wanaochuana na kumwaga damu, na damu zile wanamwaga hazina hatia. Wengine wanamwaga damu ambao ni ya watoto hawajazaliwa, mimba zinatoka zinafanyia washetani, watu wa mashetani macovenant, pesa inawakamata inawafuata. Kumbuka, mahali kuna sadaka huwa ina attract utajiri, mahali kuna sadaka huwa ina attract mali, na ndio maana huwa wanaambiwa watoe kitu ambacho kinatoka kwa boma yao ili damu yao iunganishwe na pesa zao. Hakuna mtu anaweza akapata utajiri wa majini asipotoa mtu wa boma, kwa sababu damu yake lazima iunganishwe na pesa. Na ndio maana na sisi leo tunakuja kwa ibada, damu yetu iunganishwe na sadaka ya damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Sema amen.
Amen.
Watu wamezoea, watu wakawa werevu kutuliko, na ndio naona Mungu anamwambia Deuteronomy, ikiwa wewe utaona kimeumana, tafutana na mtu anajuana na mambo, mtu anajua kulipisha damu kwa damu. Piga Yesu makofi mazuri, amen. Ni kama unanielewa. Akaambiwa tafutana na mtu anajuana, tafutana na kanisa inaweza lipisha pigo kwa pigo. Sema amen. I don't come to waste your time here.
Amen.
Talipiza visasi mingi kwa watu wengi mwezi wa Aprili kwa jina la Yesu.
Amen.
Na wewe utaona tu. Wewe utaona yale yatakayotokea tu. Wewe utajionea. Kwa sababu zamani tulikuwa na makanisa ambao wao waliona kama kuongelelea adui ni kukosa mbingu. Mimi nikasoma mstari unaosema usiwaache waishi, nikaelewa sijakosea itakapokuwa nafanya ibada ya kutumia hii damu ya Yesu kupiga zile damu zingine ziko kinyume na mimi. Ikiwa damu ya kasiri yako iko kinyume chako, inapigwa na damu ya Yesu leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na Bible inasema wakamshinda kwa damu ya Yesu na kwa ushuhuda wa midomo yao.
Amen.
Haujui kwa nini naambianga watu inua mikono, sema, ongea na mdomo. There is power in kuongea kwa jina la Yesu.
Amen.
All your enemy are in trouble in Jesus' name.
Amen.
Narudia, your enemy in trouble in Jesus' name.
Amen.
Narudia tena, your enemy in trouble in Jesus' name.
Amen.
They will suffer in Jesus' name.
Amen.
Deuteronomy. Sasa mzowa yoso wetu mtajui chap chap. Ya. Ile kamera itajaa. Pause kidogo. Ya. Nikisema ndo sema sisi sange nai. Si una coordinate tu. Wa. Deuteronomy chapter number.
Deuteronomy chapter 17 verse 8.
Inua mikono, sema Bwana Yesu, ikiwa kuna pingo linapiga maisha yangu kuanzia saa hii, hiyo pingo nairudisha kwa mwenyewe kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ikiwa kuna napiga maisha kuanzia saa hiyo pingo nairudisha kwa mwenyewe kwa jina la
Pigia Yesu makofi mazuri tu kama na basi. Aha.
Deuteronomy chapter 17 verse 8.
Deuteronomy chapter 17 verse 8.